Kusudi la madhabahu ya Mungu katika maisha yetu. Lakini pia ningetamani sana unapojifunza somo hili, lengo kubwa la somo hili ni kusudia kukuonyesha umuhimu wa madhabahu ya kimungu katika maisha yako, au umuhimu wa madhabahu kwa ujumla wake, umuhimu wa madhabahu katika maisha yetu. Na ninapoanza natamani uelewe hili. Tutasoma katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari ule wa 9. Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwambia Adamu, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari ule wa 10 anasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Sasa tunaanza, huu mstari utakuwa ni mstari wetu ambao unaanza kama msingi wa somo letu. Nianze kukuonyesha picha hii, au ningesema kwa kifupi, tunaanza wapi kuzungumza habari ya madhabahu. Jambo la kwanza ambalo unahitaji kujua ni kwamba madhabahu ya Mungu ni eneo maalum la kimungu ambalo Mungu analitumia kwa ajili ya kuwasiliana na watu wake. Lakini ni kwa namna gani ilitokea hii madhabahu ikatokea katika maisha ya mwanadamu? Ni kwamba Mungu alipotuumba alitupa neema, alitupa nafasi, alitupa namna ya kuweza kuishi hapa duniani katika namna tukiwa tumevikwa mwili wa kibinadamu. Na unajua kabisa Mwanzo 1:26 Biblia inatuambia Mungu akafanya mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Maana yake ni kwamba kama vile ambavyo Mungu alivyo, vilivyoko kwa Mungu vikahamia kwa mwanadamu, vilivyoko kwa Mungu vikahamia kwa mtu, vilivyoko kwa Mungu vikaenda kama vilivyo kwa mtu. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu mwenyewe akajiweka mwenyewe, maana yake akatengeneza mfano wake. Kwa lugha nyingine ni kwamba kwa sababu Mungu, Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 24, Biblia inatuambia Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu kwa vile alivyokuwa anajua, nimewaumba katika roho, nimeumba kwa mfano wangu ambao ni roho, lakini hawa watu wanaenda kuishi duniani, wataishi katika mwili, maana yake ile roho itakuwa ndani yao. Ni kwa namna gani ninaweza kuwasiliana nao? Ni kwa namna gani ninaweza nikawasiliana nao? Ni pale ambapo nitatengeneza mazingira yatakayotukutanisha mimi na wao. Na ndio maana unaona katika kitabu hiki nilichosoma, unaona kuna mazingira yanaonekana wazi kabisa, yanayoonyesha wazi ya kwamba Mungu alizoea kukutana na Adamu na Eva mahali fulani. Unaona wazi kabisa anamwambia uko wapi? Anamwambia Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Kiukweli ni kwamba Mungu alijua kabisa ile bustani nzima yote alikuwa anaijua. Bustani yote alikuwa anaifahamu, mipaka yake alikuwa anajua, madini yaliyoko kwenye bustani alikuwa anajua, lakini pia hata na wanyama waliokuwa katika bustani alikuwa anawajua. Lakini cha kushangaza ni kwamba anapokuja anauliza Adamu uko wapi? Sasa hii ni kuonyesha kwamba kuna mahali ambapo Adamu na Mungu walikuwa wanakutana. Ingawa bustani yote ilikuwa ni bustani inayojulikana, lakini kuna mahali Adamu na Mungu walikuwa wakikutana. Na ndipo Mungu anapokuja kwenye lile eneo anauliza uko wapi? Nataka nikujengee dhana hii ya kwamba tunaposema bustani ya Edeni au tunaposema mahali ambapo Mungu hakumkuta Adamu mahali alipokuwa amezoea kumkuta, natamani ujue kuna kitu kinazungumzwa hapo, kiko chini. Kuna kitu kinataka kuelezwa, kufafanuliwa, kwamba Mungu alikuwa anataka kuonyesha ya kwamba kulikuweko na eneo ambalo walizoea kuonana katika uwepo wake. Na ningesema kwa tafsiri ya haraka ni kwamba Adamu alipokuwa anatafutwa, maana yake ni kwamba aliondoka kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu alipomtengeneza mwanadamu akamwekea mazingira ya kukutana naye, na maeneo mojawapo ambalo Mungu aliandaa akutane na mwanadamu ni kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Na kwa hiyo ninachokionyesha hapa ni nini? Ni kwamba Adam aliondoka kwenye madhabahu ya Mungu, na kama aliondoka kwenye madhabahu ya Mungu, maana yake alienda kwenye madhabahu nyingine, na hiyo madhabahu nyingine inauficha ule uso au inaficha ile sura ya madhabahu ya Mungu. Maana yake mtu anapohama kwenda kwenye madhabahu nyingine, automatically ni kwamba maisha yake na mwelekeo wake na mfumo wa maisha yake unabadilika, kwa sababu madhabahu ndiyo inayoamua mtu aweje, madhabahu ndiyo inayoamua mtu aishije, madhabahu ndiyo inayoamua mtu huyo akaribie kwa namna gani.